Shangilie Yesu wakati mtumishi wa Mungu anafika mahali hapa, na vyombo vingepigwa kabisa kwa kelele nyingi na shangwe, maana ndiyo ushindi wetu.
Haleluya! Hebu tupungiane mikono. Kama ni mechi, ni fainali sasa. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya! Ni furaha yangu kuwaletea neno la Bwana wetu Yesu Kristo jioni ya leo. Leo ni siku ya tano tukiwa hapa tunamtangaza Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Umefanya vizuri sana kuwepo tena. Leo ni Jumapili. Hatuna mambo mengine zaidi ya kuwa nyumbani mwa Bwana na kupokea kutoka kwake mambo ya kiroho. Kwa hiyo mliopewa neema ya kufika, tunamshukuru Mungu pamoja, na ninaomba tufuatane pamoja, tumalize pamoja siku hii ya leo tena. Nakuletea neno la Mungu moja kwa moja kutoka katika Injili ya Marko sura ile ya 10 na mstari wa 46 na kuteremka pale chini. Neno la Mungu linasema, wakafika Yeriko. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu mwokozi wetu, akiwa na kundi la wanafunzi na umati uliofuatana naye. Nasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfata njiani. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya neno lake. Hii ni safari nyingine tena ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiwa duniani alitembea katika miji na vijiji akihubiri habari njema. Safari hii tunamkuta Yesu akiwa na wanafunzi wake na msafara mkubwa, anatoka katika mji wa Yeriko anaelekea Yerusalemu. Safari hii ya Yesu, ukifuatilia maandiko, ilikuwa ni safari ya mwisho. Anaingia Yerusalemu kabla ya kwenda msalabani. Wakati anaiacha Yeriko, tumesoma neno la Mungu hapa. Wakati anaiacha Yeriko, yuko pamoja na wanafunzi wake na umati mkubwa. Nyakati zote Yesu, kwa sababu ya uweza wake, kwa sababu ya rehema zake, kwa sababu ya upendo wake, alizungukwa na watu. Alikuwa anapendwa na watu wale wenye mioyo mizuri, kwa sababu ukiwa karibu na Yesu unasamehewa dhambi, ukiwa karibu na Yesu unaponywa. Na watu walikuwa wanasimuliana, wanaelezana. Wale ambao wamewahi kuwa kwenye mikutano ya Yesu walikuwa hawatamani kukosa wakisikia kwamba ni Yesu anapita. Kwa hiyo umati huu ulikuwa pamoja naye na wanafunzi wanaondoka sasa Yeriko, wanaelekea Yerusalemu. Kwa mara ya mwisho anaitembelea Yerusalemu kabla hajaenda msalabani. Wakati wameiacha Yeriko, tunasoma Njiani wakakutana na mtu mmoja anaitwa Bartimayo, yule mwombaji kipofu. Desturi yake ilikuwa ni kukaa kando ya njia na kuomba msaada kwa watu, kwa sababu alikuwa haoni, kwa sababu alikuwa kipofu. Na sasa kitu kingine cha ziada katika desturi ya wakati ule kwa wasioona, kwa vipofu, vipofu wote walikuwa wanapewa sare, walikuwa na mavazi maalum kama jinsi kwaya zetu zimevaa sare mbalimbali. Naona Mpela wana sare pale, Sayuni wana sare na kwaya zingine zina sare. Kwa hiyo wasioona walikuwa na mavazi maalum wakikaa mitaani kuomba, ili kusudi wanapowaona watu, akiona tu vazi lile anasema yule ni kipofu asiyeona. Kwa hiyo Bartimayo alikuwa na vazi hilo la kuitwa kipofu, uniform ya kuitwa kipofu, ili watu wakimuona mara moja wagundua ya kwamba huyu ni mtu anayehitaji msaada. Kwa hiyo wakati wanapita, yeye ile milango mitano ya fahamu ilikuwa imeharibika kwa sababu ya ule mmoja ambao ulikuwa haufanyi kazi wa kuona. Ile mingine kugusa, kunusa ilikuwa inafanya kazi, nafahamu, lakini wa kuona ulikuwa haufanyi kazi ule mlango. Kwa hiyo masikio yalikuwa anasikia. Kwa hiyo akasikia. Bwana asifiwe. Akasikia. Na imani chanzo chake ni kusikia, na miujiza chanzo chake ni kusikia. Na jioni ya leo watu watakwenda kuokolewa kwa kusikia. Tunaanza na kusikia, halafu baadaye maamuzi yanafuata. Kwa hiyo Bartimayo akasikia, akasikia minong'ono ya watu wanapita, wanazungumza, na kwa sababu alikuwa amepata habari za Yesu na misafara yake, alikuwa anangoja siku moja nikikutana na huyu Yesu nitatoa shida yangu. Katika kusikiliza kwake akagundua ya kwamba huu msafara sio msafara wa kawaida, huu msafara ni wa Yesu. Kwa masikio yake akagundua ya kwamba ni Yesu. Na ujue watu wasioona wako sensitive sana, wana umakini sana wa kugundua. Yaani hata sauti. Mimi nimekaa na watu wasioona wakati fulani fulani kwa ukaribu, yani mkishikana mkono hivi anakuambia kumbe ni Elias, kumbe ni Shija. Yani akikushika mkono mkikaa nao muda mrefu anakuambia kabisa wewe Elias Shija wewe. Yani wanaelewa. Sasa hiyo ni kule kugusa. Anaweza akagusa akakitambua hiki ni kiti cha mtu fulani kama amezoea kukikalia. Na kusikia ni hivyo hivyo, anasikia kama wengine tunavyosikia, unasikia sauti ya mtu unaitambua. Kwa hiyo Bartimayo akasikia akagundua ni Yesu. Na kwa sababu alitamani sana kuona, alitamani sana kukutana na Yesu, alipojua ni Yesu hakujali itifaki tena. Maana ukikalia mambo ya itifaki wakati mwingine unaweza usipate muujiza wako. Akaona hapa ninavunja itifaki moja kwa moja, akaita, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, kwa sababu alijua ni Yesu. Sasa katika kuita wale walinda mkutano uende vizuri, wale mashemasi na watu wengine wakaona kama vile anavuruga mkutano wa Yesu. Kumbe Yesu yuko makini sana kusikiliza shida za watu, tena hata mtu mmoja mmoja yuko makini sana. Na hata napoendelea hapa kuzungumza na kuhubiri habari njema, nataka nikwambie ya kwamba Yesu yuko makini sana kukusikiliza wewe peke yako kwa shida yako, halafu sasa pamoja na wote, lakini anaanza na mtu mmoja mmoja. Ndio maana alimsikiliza mwanamke Msamaria akiwa peke yake. Ana uwezo wa kukusikiliza wewe na shida zako. Kwa hiyo, kwa sababu ya itifaki, waliposikia anapaza sauti, wakasogea, wakaanza kumnyamazisha. Wanamwambia nyamaza. Biblia imesema hapa, wakamnyamazisha, wakaanza kupeana zamu.
Akisema nyamaza, ndio anapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akamshinda yule wa kwanza, akamwambia Bwana, mimi limenishinda, hebu jaribu na wewe, labda itakusikiliza. Anasogea anamwambia Bartimayo, tuwe na ustaarabu bwana. Huyu ni mheshimiwa sana huyu, mambo ya kupiga piga kelele, una shida gani? Huyu ni mheshimiwa. Wakasikia tena, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kasema huyu ameshindikana. Sasa kwa kusisitiza, kwa kukazia, Yesu akasikia. Yesu mwenyewe akasikia. Lakini ukifuatilia, inawezekana hata wanafunzi walikuwa upande wa wenye kukataza ili ya kwamba Yesu asisimame, lakini Yesu akasikia. Aliposikia akasimamisha msafara. Yaani hebu fikiria, msafara wa mkubwa unasimamishwa na mtu ambaye kwenye jamii anaonekana kama anasumbua, lakini kwa Yesu ni wa thamani sana. Mshangilie Bwana, ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana unapokuja kwa Yesu na shida yako, anakuthamini sana. Kwa hiyo Yesu akasimama, wakaona amesimamisha msafara, wakaanza kutazamana, anasema kumbe jamaa mwisho amefaulu. Yesu kasikia Bwana. Sasa Yesu akafanya jambo ambalo liliwashangaza, maana hawakutarajia. Akamwambia mmoja wapo, ninaomba mmwite huyu anayeniita huyo, mwiteni, nimesimama kwa ajili yake. Nikisoma maneno haya, Yesu anasimama kwa ajili ya mtu mmoja mwenye tabu, mwenye shida. Nasikia vizuri sana. Nataka nikwambie, uko hapa una shida, una matatizo, una kiu ya kukutana naye. Jioni ya leo unaweza ukakutana naye hapa kwenye kiwanja hiki. Haleluya! Yeye anakungoja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo akasimamisha msafara, akamwambia mwiteni. Kaanza kutazamana pale, nani amwite sasa? Kwa sababu wote kiherehere ilikuwa ni nyamaza. Sasa anatumwa amwite. Sasa watafanya nini? Mwalimu amesema aitwe. Mmoja akamwambia tena, akaanza kwa lugha nzuri ya kiroho. Yesu alisema tu mwiteni, lakini aliyeita kapamba kweli lugha, akamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Hilo si neno la kiroho hilo? Jipe moyo, inuka, anakuita. Haleluya! Yesu mwana wa Mungu aliye hai anajali wenye tabu. Alikuja kwa watu waliopotea, alikuja kwangu mimi niliyekuwa nimepotea, alikuja kwako wewe uliokuwa umepotea. Kwa hiyo kumwita kwake ni furaha. Hata jioni ya leo wapo watu hapa watapaza sauti zao kwa Yesu, na Yesu mwana wa Mungu yuko hapa katikati yetu, atakusikiliza. Kwa hiyo Bartimayo alipomwambia inuka, jipe moyo, inuka na kuita, Biblia inasema Bartimayo akainuka. Alipoinuka, Biblia inasema akatupa lile vazi lake. Miaka ya nyuma nilikuwa najiuliza kuna uhusiano gani unaitwa na Yesu halafu umevaa halafu unatupa vazi? Kuna uhusiano gani kati ya kutupa vazi na kumwendea Yesu? Si angeenda na mavazi yake? Unataka kusikia ni kwa nini alitupa vazi? Wangapi wanataka kusikia? Kuna siri ya ajabu sana pale. Kuna siri ya ajabu sana pale. Pale kulikuwa kuna kitu kimejificha ndani yake. Kwenye lile vazi kulikuwa na upofu, maana alikuwa anatambulishwa na yale mavazi, yeye ni kipofu, uniform ya kipofu, uniform ya asiyeona. Sasa aliposikia anayemwita ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa imani akasema uniform ya kuitwa kipofu na natembea nayo kwenda kwa Yesu ya nini? Hebu tumshangilie Yesu, wana wa Mungu. Ile uniform, ile sare, akaona hii hainifai tena, maana alijua nikienda kwa Yesu sitahitaji kuwa na vazi la kuitwa kipofu. Kwa hiyo alilivua vazi la kuitwa kipofu kabla hata hajaona, na hiyo ni imani. Hiyo ni imani. Akalivua, akalitupa. Jamaa akaanza kwenda, hana vazi la kuitwa kipofu. Hiyo ni imani. Tayari tayari anasogea pale, anasogea kwa Yesu, watu wanamuona, anavua lile vazi, analitupa, anajua ninakwenda kuona.
Sitaondoka hapa na uniform ya kuitwa kipofu, kwa sababu nakutana na mwana wa Mungu aliye hai, nakutana na aliyeumba mbingu na nchi. Kwa nini nitembee na vazi la kuitwa kipofu? Akalitupa ile vazi, kamwendea Yesu. Katika macho ya rohoni ninamuona Bartimayo wakiwa ana kwa ana na Yesu.